Yes, mambo vipi mwanamichezo popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo ambazo zimeendelea kuchomoza katika anga la michezo na hasa katika majarada tofauti tofauti ya michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na moja kati ya post ambayo imepostiwa na Haji Sunday Manara. Kama tunavyojua, Sunday Manara ni mtu ambaye ana mchango mkubwa katika football na watu wengi wanajua ni jinsi gani ambavyo amemotivate watu katika soka na kazi kubwa ambayo ameifanya katika soka la Tanzania. Tukizungumzia watu ambao wana mchango mkubwa katika soka, huwezi kumtoa Haji Sunday Manara ambaye amekuwa katika nyadhifa tofauti tofauti katika timu kubwa hapa Tanzania, tukianzia Simba alivyokuwa afisa habari katika klabu hiyo, lakini baada ya kutoka hapo akaja katika upande wa pili, tunazungumzia Young Africans, ambapo pia alipewa hiyo hiyo kazi ya kuwa afisa habari mpaka pale alipofungiwa na shirikisho la. Kabla hatujafika mbali zaidi na kabla hatujaiangalia ni nini kilichoendelea, hebu fanya kitu kimoja, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia utaifuata alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo pembeni, utairuhusu kwa sababu ndio utakuwa mjanja wa kuwa wa kwanza kupata habari za michezo ambazo zinaendelea kuhappen na kutrend sana katika anga la michezo hapa nchini Tanzania. Ikumbuke kwa sasa kuna tetesi za sajili nyingi ambazo unahitaji kuzipata, siku nyingine ni hapa hapa HNT Media. Haji Sunday Manara kama tunavyojua ni moja kati ya mashabiki wakubwa wa Young Africans kwa sasa. Mara baada ya mechi kutamatika, mechi ambayo Young Africans alipoteza kwa bao 3 dhidi ya Tabora United ambao waliadhibu Yanga kwa ushindi wa bao 3-1, bao ambalo la Young Africans, bao pekee likifungwa na Clement Mzize dakika ya 86, dakika za mwishoni kabisa. Lakini kwa upande wa Tabora United mabao yakifungwa dakika za mwanzoni kabisa, dakika ya 21, bao la kwanza likipatikana katika upande wa klabu ya Tabora United. Mpaka mpira unatamatika, dakika 90 zinatamatika, Tabora United wakiwa wanaongoza bao 3 ambazo ziliwapa pointi 3 muhimu na kuwavusha mpaka nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Moja kati ya posti ambayo sasa aliposti Haji Sunday Manara mara baada ya kutamatika game hiyo ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na watu waliweza kushangaa ni nini kilichotokea mara baada ya kutamatika kwa game hiyo, kwa sababu haikuwa rahisi kama jinsi ambavyo ilivyokuwa ikitazamwa kwamba Young Africans wataweza kuadhibiwa vikali hivyo na Tabora United. Haji Sunday Manara aliweza kuposti picha yake ambayo amevalia kanzu jeupe na baragashia moja matata sana, akaandika, huu ndio mpira sasa, hii ndiyo maana ya ligi kuu. Tukubali leo tumejaa kwenye mfumo wa Tabora United. Hongera Tabora United. Tumepoteza pointi 6 mfululizo, lakini hatujanyang'anywa ubingwa bado. Yes, kuna siku kila kitu hukataa ndani ya uwanja, hata mkiwa bora kiasi gani. Hiyo ndiyo football tunayojua sisi. Umuhimu tunarudi kujipanga na kujiuliza ni nini kilitusibu, na kwa sasa pia tunaacha kujiamini kupitiliza. Hayo ndo yalikuwa ni maneno katika caption ya post ambayo aliposti Haji Sunday Manara mara baada ya kutamatika kwa game ya Young Africans ambayo walipoteza kwa Tabora United kwa mabao 3 ambao Tabora United aliweza kujipatia kupitia kwa washambuliaji wao. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa na vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana katika mitandao ya kijamii na hasa katika post tofauti tofauti ni hiki hapa ambacho Haji Sunday Manara amemaliza nacho kwa kusema tuache kujiamini kupitiliza. Moja kati ya interviews ambayo alifanya Miguel Gamondi, head coach wa Young Africans, aliweza kuzungumzia juu ya upana wa kikosi cha Young Africans, licha ya kwamba kuna wachezaji tofauti tofauti hawakuwa katika ubora zaidi na Baadhi ya wachezaji muhimu katika first 11 ya Young Africans walikuwa wako nje kwa adhabu na wengine wapo nje kwa majeraha. Kama Dickson Job alikuwa nje kwa adhabu ya kadi tatu za njano, lakini kwa upande wa Ibrahim Bacca yeye alikuwa nje kwa upande kwa ajili ya kadi nyekundu ambayo alionyeshwa katika mchezo wa Azam. Lakini pia Shadrack Isaac Boka ambaye pia alipata majeraha katika mchezo ambao alikuwa anacheza na Singida Big Stars, Singida Black Stars, ambapo Shadrack Boka alipata maumivu na alipata injuries katika mchezo huo, kwa naye hakuwa katika sehemu ya kikosi cha Young Africans ambacho kilishuka dimbani kwa Tabora United. Pia Yao Kouassi Attohoula naye alikuwa akisumbuliwa na majeraha na pia hakujumuishwa katika kikosi hiko. Lakini gumzo na watu wamekuwa wakizungumza ni kwa nini kocha Miguel Gamondi hakumweka Kibwana Shomari na zaidi yake akamweka Dennis Nkane ambaye hakuwa na ubora mzuri kwa upande wa kuzuia, kwa upande wa fullback tunazungumzia, kwa sababu pia Dennis Nkane alikuwa anacheza beki wa kulia kama namba 2. Moja kati ya vitu ambavyo vimezua maswali mengi sana ya kujiuliza ni kwa nini Kibwana Shomari hakutumiwa katika mipango ya Miguel Gamondi, head coach wa klabu ya Young Africans, akamtumia Dennis Nkane. Lakini baada ya hapo Dennis Nkane akamfanyia sabu, akamweka Jean Othos Baleke, yani unamtoa beki alafu unamuingiza mshambuliaji, hali ya kuwa Tabora United walikuwa bora sana katika safu ya ushambuliaji. Na baada ya hapo kosa ambalo alilifanya Miguel Gamondi ndo lililomwadhibu kupatikana kwa bao la tatu ambalo Tabora United walilipata kupitia kwa upande wa kulia ambako Dennis Nkane alikuwa anacheza, na wakati huo alikuwa ameshakwisha kutolewa tayari na Miguel Gamondi, head coach wa Young Africans. Maswali mengi yamekuwepo ya kujiuliza ni kwa nini aliwaza ni nini, hasa hayo majibu unayo wewe. Hebu tukutane kwenye comment hapo. Jaribu kuniandikia kwenye comment section hapo kwamba ni nini alikitazama Miguel Gamondi mpaka kufanya hivyo. Majibu unayo wewe mwenyewe. Hakikisha una drop comment yako hapo. Mimi nitakuja kupita nayo katika update zijazo kuhakikisha kwamba nakupata kwa uzuri kwa wewe unayefuatilia update za HNT Media.